Geoffrey Ouma wa he, big up watu wa Rongai mazee. Usikisa bana, amini usiamini, huyu jamaa ako hapa mwenye naita Geoffrey. Usikisa vile tunabonga mazee, ako Sayuni. Kisha na maana wife wake alimgenyesha by kumpiga kisu ya wapi, ya abdomen moja na ingine ya pande ya shingo. Sasa wewe unasikia after vile huyu Geoffrey aligenya, kulikuwa na speculations mingi hapa hivi online, oh ni inaweza kweli happen na ni, lakini sasa vile tunabonga sizi yake sasa, sizi ya huyu Geoffrey ameongea na wase watuko, big up watu watuko, alafu sasa alikuwa anawachapia hii story. Sasa ile kitu yenye alikuwa anawaambia sasa ni ati wife wa huyu Geoffrey wako na mjunior mwenye ako miaka 4, unanipata? Sasa huyu wife walikuwa na misunderstanding na Geoffrey, akaendanga Coastal, akaacha Geoffrey na huyu mjunior wa miaka 4 bila hata au kukwanga wanajuanga mahali penye huyu wife wako, like hawajui whereabouts zake. But sasa after some time ule wife akarudingi. After sasa vile alirudi, tunajua of course lazima huyu jamaa wake Geoffrey kwange sana ile kumuuliza, "Hey, rada nini, ako wapi, umekuanga wapi, ufanyanga hizo mavitu nini?" Sasa usikii bana hawaelewani, tension ika escalate hapo na hapo, Geoffrey akamweka bari. Vile saa Geoffrey alimweka bari, amini usiamini, sasa si wife wake saa endi kulala, akakaa sitting room hadi past around midnight, unanipata? Vile ilifika midnight, huyu wife sasa akachukua kisu allegedly, akaenda akadunga mwenzake mpoa wake kwa shingo na ingine akamchapanisha nayo kwa abdomen. Unacheki? Lakini sasa hata despite kudungwa hizo visu, huyu jamaa wake huyu Geoffrey alikuwa bado na nguvu ya kuamka na atoke nje, akaenda akipiga nduru akiitanga uncle yake mwenye inasemekana anaishi around the same place, ndio ampeleke wapi? Hospitali. Sasa si jamani awekwe kwa gari apelekwe kwa hospitali, bado hajagenya, bado jamaa ako na sisi. Alafu sasa huyu wife wake, hata kitu imenishtua ni ati ile gari ilikuwa inapeleka huyu bwana wake kwa hospitali, wife wake pia alikuwa kwa hiyo gari. Acheki hiyo story. So before huyu Geoffrey agenye alikuwa able kunarrate kila kitu yenye nimekunarratea na kila kitu yenye ili happen hapo Sunday penye watu walijulia story. Lakini sasa huyu wife wake after saa kulikuwa na story inasemekana that alitoroka, yeye hakutoroka, sasa kona yeye hapo hivyo. So alimchukua wakampeleka moja kwa moja hadi kituo cha polisi. So vile tunabonga saa hizi ako ndani, na hata saa kama kuna mtu mwenye niko na wasiwasi yake hapa hivi mazee namhurumia ni ule mjuni ya mazao miaka 4. So hebu ona tu vile amepoteza wazazi wake juu ya ujinga. Ujinga tu ya wazazi mazee, hawawezi kaa hivi waone mkishindwa kukaanisha bana, muachane na muende mazee, kila mtu aanze shughuli zake. Na pia saa hii story yote vile tunabonga inapigwa investigations ndio ile saa ku ascertain. But well, ukiangalia vizuri kuna anything ku ascertain hapo ama si like already perpetrator already anajulikana. So well, lakini si mara hatuwezi elewa vile makarao wanadoingi kazi, but aidhuru, acha to hope that justice itapatikana. So hapa justice inapatikana tu nani? Tu ule the late, si ndio? Apewe justice yake hata kama amegenya. Huwa noma.